Kutoka kwenye hafla fupi ya ugawaji tuzo za Trace ambapo wasanii kutoka Tanzania ambao wameshinda tuzo hizo wamekabidhiwa, ambaye ni Nandy pamoja na Jux. Hapa niko na Bill Nenga ambaye ni mume wa Nandy. Mambo vipi?
Poa, mambo.
Unajisikiaje?
Naijisikia poa, naijisikia furaha ya.
Okay. Mke wako amepata mafanikio makubwa. Kushinda tuzo ya Trace ni kitu kikubwa.
Yeah.
Wewe kama mume lakini msanii, una lipi la kumwambia?
Kwanza niko proud na yeye, nafurahia mafanikio yake, lakini I'm also inspired kwa sababu mi pia nafanya mziki na kuwa inspired kwamba hivi vitu vinawezekana and I have to pull up my socks, yani nikaze kwenye upande wetu wa hip hop na yeah, na mimi niwe mmoja wa watu ambao wanaweza kushinda tuzo kubwa kama hizi. Yeah.
Okay. Kama msanii nataka uniambie experience yako ama vitu ambavyo unaweza ukasema baada ya kuona Trace. Kumekuwa kuna maneno mengi sana ya mashabiki, but wewe kama msanii una take ipi?
La kwanza kwenye compliments tunachukua na kwenye kukosoa pia tunachukua, tuone namna gani tunaweza kuboresha, kwa sababu of course hawa watu ambao wana comment au wanakuaga wanatukosoa ndio watu ambao huwa wanatusupport, wanalipa viingilio kwenye show zetu, wana stream nyimbo zetu, kwa hiyo ni watu wanaotupenda na ni mabosi zetu kimsingi, kwa sababu ni kama wametuajiri. Tunafanya mziki sio kwa ajili ya sisi kusikiliza, tunafanya mziki kwa ajili ya wao kupenda ili watusapoti, na ndio wametengeneza majina. Unaposikia Billnass, kila mtu ata Billnass kwa sababu watu wengine wamekubali kwamba kuna kitu Billnass anakifanya na huyu ni Billnass. Kwa hiyo hawa watu ndio watu ambao wametupa si dhamana. Kwa hiyo ukiona watu waliokupa dhamana, kuna kitu wanatamani kukiona unakifanya, yeah, unaweza kuwapa sikio na kuona ili ile dhamana yao iendelee kubaki na sanaa yetu ikue. Tuna vitu vingi vya kuboresha ya, lakini pia haikuwa mbaya kama ambavyo inazungumzwa ya.
Okay, na hapo ndo nilipokuwa nakuja, umeongelea upande wa mashabiki, nataka wewe kama mtu ambaye alikuwa amekaa anaangalia zile expectations ambazo ulikuwepo nazo zilikuwa met kwenye ile siku?
Of course kuna challenges nyingi zilikuwepo on ground. I think kwanza ni kwa sababu ya venue na vitu vingine, organization ilikuwa changamoto kutokana na mazingira. It was at the beach, alafu karibu kabisa na kuna wakati maji yalifika kabisa ya mawimbi na nini. I think hata ile sound system, watu wa sound walipata challenge pia. Pia niliona pia issue ya jukwaa, na of course I understand in a beach huwezi kufunga jukwaa maybe 2 weeks or 3 weeks before, kwa sababu kama maji yanasogea, so even hata kukadiria labda eneo unaweza ukasema naeka hapa, baadaye hapa usipakute ukakuta maji yamefika hadi hapa, kwa sababu ile ni sio upande tu wa ufukwe, ni sehemu kabisa ya bahari. Kwa hiyo unahisi hata kufunga jukwaa ilikuwa challenge, sababu mimi nimeona watu wamefanya sound check hadi ile siku yenyewe ya event mpaka jioni watu wanafanya sound check, kitu ambacho I mean wanafanya rehearsal, yeah, rehearsal na sound check watu wanafanya at the same time at the day of the event mpaka usiku saa 2 ko na vitu vingi vilikuwa havijakamilika. Kwa kulikuwa na hiyo delay ya vitu vingine kufanywa for freestyle, yani upandaji wa wasanii jukwaani, kulikuwa na challenges hizo yeah, lakini bado walijitahidi sana and pia niwapongeze wasanii wenzangu ambao walipata ile platform na nafasi, kwa sababu kwa mimi.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.